Mnataka nini? Nifanye nini mie? Mnanibadilisha kila siku, kila siku. Hai. Hamjaolewa. Mmezaa. Nimewalisha hapa pamoja na vitoto vyenu mpaka mmefikia umri huu. Eh? Wenzenu wanafanya kazi, wanafanya kazi, wanafanya kazi. Nyinyi mmekalia mazogo tu na matatizo. Yataisha lini? Eh?
Baba, usitulinganishe wenzetu wakina nani? Wakina nani baba? Kwa hiyo baba unatunyanyasa watoto wako wenyewe kweli?
Hatari ya Mungu. Unajua wale mama ikopo hata singetokea. Yaani kufiwa kwa mama, jamani mama hata kama hela hata 100. Akae pale uwe unamuona tu. Mambo ya mama akambo. Na sasa haya anatuchanganyia hii. Sijui rangi gani yule kijivu simuelewi. Mama yule.
Sasa ngoja nikuonyeshe sababu ya kulia. Eh? Hii minywele yako ndio inayo.
Baba!
Baba mwache.
Nini niache baba?
Wewe kaka Kobisi, njoo babako.
Baba niache baba baba baba. Jamani, namtoa msuli.
Hii minywele
Wewe baba wewe.
Baba.
Wewe kaka Kobisi njoo mtoe babako huku.
Baba. Jamani, mama wewe.
Jamani, Kobisi njoo mtoe babako bwana.
Baba unaniumiza baba.
Baba, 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 mzee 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 mzee.
Unaniumiza jamani. Takuwa mtu.
Mwache.
Baba nini sasa? Nini sasa baba? Kitu gani bwana? Kitu gani kabisa?
Unatafuta nini?
Baba.
Unataka ugomvi na mimi?
Kobisi unaenda. Kobisi unaenda wapi sasa jamani? Jamani mnaniua jamani.
Unataka ugomvi na mimi?
Nakufa mimi.
Unataka ugomvi na mimi?
Jamani
Jamani, unauza dawa huyu.
Baba, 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 baba.
Jamani vipi?
Unataka ugomvi na mimi? Na wewe unapata nini?
Mzee Kikala, hebu upate kikombe cha kahawa ushushe hasira yako kwanza.
Sihitaji kunywa kitu chochote. Ungeniacha nimshikishe adhabu.
Ona damu inavyokutoka puani. Naomba ruhusa yako nikufute. Niruhusu basi nikufute Mzee Kikala.
Jamani, matatizo gani humu ndani? Eh? Hii mambo yenu hapa mtamua ule mzee jamani.
Emtoka hapa na tumue nini? Usimuweka tulivyouza nyumba na tumue sasa hivi. Mimi namtetea mwanangu hapa.
Nenda.
Eh? Mitambo hiyo imecharuka.
Mtume sijui anapigana na kaka yao, maana baba yuko chumbani kwake.
Na unazungumza kwa kinywa kipana kabisa.
Siwa. Usipoteze muda wako kuongea na hii tahila hii. Hiyo ni tahila tu. Ah, kitu gani? Mtu gani wewe unaenda kutafuta kazi? Sasa tutaona hizo pesa za saba zitakavyoisha. Tuone maisha yako yatakuwaje.
Wewe. Nitakutandika mbao.
Subutu.
Akili kukae sawa.
Hebu nitie mbao kwanza tuone safari kama utarudi. Zee zima ovyo, nitie mbao.
Amjui. Mimi nilikuwa nyapara. Unamjua nyapara? Mimi nyapara.
Hebu toka hapa. Mwe sura lile, mijicho ile. Sura lako yote linatisha kwanza. Kaa kitu gani? Yaani mimi namshangaa baba mahesabu yake. Yaani mahesabu ya kwanza ya baba kwanza ilikuwa kukupiga wewe kwanza. Ungepata bonge ya mibao pa pa ya haraka haraka.
Kaona bora akupe zawadi ya kuolea mke. Bana mimi najionea zawadi tu.
Na siku kama utaendana na tutufe lake.
Sasa kwa taarifa yako, wewe Shida Masamba, kamaliza kimanzi chana yote hii. Ndugu yangu kila anayekuchekea anakuchora tu. Baada utafutiwe mke wa maana, umeenda kutafutiwa mcheza sasambu sasambu, ile sasambu sasambu la nkole. Sasa na huyo ndugu yake China. Mimi China mwenyewe nimesoma naye. Unavyomuona vile unavyoona na uchunia, nimesoma naye darasa moja. Yaani kabla baba hajahamishwa Dar es Salaam, yule kaanza michezo michafu toka akiwa darasa la 3. Sasa wewe mwenzio.
Huu ni wivu, choyo imewajaa, donge, visokolo kwinyo, kwa sababu nyinyi hamjaolewa.
Kaka tupendi dharau.
Mmeka
Kaka tupendi dharau, umesikia? Kabisa hataki dharau hapa, umesikia?
Mama achana naye, achana naye.
Unasema mambo ya dharau hapa, kuolewa kitu gani?
Okota basi mtu bwana.
Wewe umeolewa umeona nini? Umeozeshwa, umetoa mke.
Kulale kizao siku mtu akijichanganya nitamcheza kidalososi.
Mimi nasemaje? Au sio umevurugwa? Wewe endelea kujichanganya siku hiyo. Watajuta kunijua mimi Shida Masamba. Ala.
Yaani hao wanajitia wamekunywa uji wa wagonjwa hao. Haya, ngoja tuone mwisho wao.
Vipi tena? Dada zako wamekushinda?
Wameshindikana.
Ala.
Habari wataipata. So wanajifanya wamechoka maisha hao. Ngoja tuone.
Mbona unamcheka ndugu yako? Eh? Wamesemaje?
Wasemeje nini, wapo upande wake.
Watakuwa upande wa nani nakata na naye?
Wewe si wewe mswalie mtume wewe. Yule bibi Mbisa alale na Omari?
Sasa ndio watu wanavyosema.
Watu wanasema au mimi sijakusikia vizuri? Hebu wewe nieleze vizuri.
Dada mwadawa wewe. Mimi mwenyewe nasikia watu wanaongea hivyo.
Unasikia muda gani wakati wote tunashinda humu ndani?
Hivi dada mimi sasa nashinda na wewe. Maka utembee, mimi natoka toka kwa nje nimesikia uko nje.
Hawa vijana wa sasa hivi jamani. Omari analala na bibi Mbisa yule mwenye shepu ya mwamvuli, maana haionekani shepu mpaka ufunuliwe mwamvuli. Hii dunia kweli imeisha.
Mimi namtaka mwanangu, namtaka mwanangu, mimi namtaka Sumaiya.
Wewe na usitaki kunichanganya, nitakusema mibao sasa hivi. Umesikia? Usitake nikakuchanganya na sababu yako. Babu yako kanivuta minywele yangu na maumivu mpaka sasa hivi hapa, umesikia wewe? Ubongo wangu mwenyewe umebonyea wafana kuchezesha.
Semeni yote, mimi bado niko na Omari na bibi Mbise.
Sasa cha ajabu nini? Sasa ndio dunia ilivyo sasa hivi. Zamani wakubwa na wadogo, sasa wakubwa na wadogo.
Kwema jamani.
Kwema.
Vipi mama nimemkuta?
Ndio.
Mmepika chochote kweli leo?
Hapana. Na hata tungepika, tusingekuwekea. Maana jana tumemwaga ubobo kwa sababu yako.
Unasemaje wewe?
Umenisikia? Hatujakuwekea kwa sababu jana haujaja.
Hivyo unajua jana mimi nimekutwa na nini?
Sitaki kujua. Nenda kaambie mamako.
Da. Dadangu wewe dhaifu sana wewe. Na ndio maana ndoa yako ilikushinda kwa kuendekeza kula.
He, huyu vipi huyu? Ya kwako wewe ipo?
Kaa kimya, nitakubutua sasa hivi. Roho mbaya tu. Na ndio maana kwako hakuna mtu aliyewahi kukanyaga. Miaka yako yote mitano ndani ya ndoa ulishawahi kuona mguu wangu Gongo la Mboto?
He, hebu muone huyu, hebu niache na wewe. Sasa mimi hizo shida zangu. Mimi hizo sio shida zangu, niache, nishavuka huko. Na wewe vipi? Unaendelea au uendelee? Hebu basi nipe chanuo. He, unamfuatisha kakako una kichani.
Mwenzetu kwema?
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hivi mama, Mwamini ananitafuta nini mimi?
Sitaki kelele zenu. Mzee Kikala yuko ndani, presha yake iko juu. Msianze saa hizi. Msinitafute Mashunda.
Ye ni nani wa kunipangia mimi kula humu ndani?
Mwamini hakupangii. Unawekewa chakula kila siku humu ndani kinamwagwa. Wewe unaona uko sahihi?
Lakini mama, unajua mimi jana nimekutwa na nini?
Huna lolote kilichokukuta. Oa ili ule chakula chako mwenyewe nyumbani kwako. Mnasimangiwa kila siku chakula na mzee Kikala. Bado tu mwanangu hujatia akili. Mashunda, Mashunda, shauri yako.
Nioe au sio?
Oa. Au tukole kama kubwa jinga kobe isiko wani.
Alo, salamu alaikum baba.
Waalaikum salam. Kwema mama?
Kwema, vipi? Mbona sauti yako iko chini? Kuna tatizo?
Niko sawa. Vipi watoto hawajambo?
Tupo sawa, tuko salama.
Una uhakika?
Ndiyo,
Na baba je?
yupo salama, ameenda kazini.
Halo? Halo, uko hewani mama?
Nimegundua kwamba ile tarehe ni ya Jumatatu ya kesho, nilichanganya.
Aha. Mtaarifu basi kaka yako. Na mimi nitawataarifu hawa ndugu zako huko. Itakuwa mahakama gani vile?
Kisutu baba.
Aha, natumaini itakuwa ni asubuhi pia. Muda.
Ndiyo baba, tuzidishe dua tu.
Inshallah.
Unakwenda wapi sasa wewe mzee?
Nataka kwenda kuambia Kobisi na ndugu zake
Kuhusu nini? We mzee, mbona hujihurumii wewe? Yaani si ameshaisha. Sasa nini tena unataka kingine?
kuna jambo muhimu ambalo nataka kuzungumza nao.
We baba, mimi nimeshazoea kukaida, sasa shauri yako.
Hey.
Si ndivyo unavyotaka?
Baba,
Naam.
uko sawa kweli?
Niko sawa mama yangu. Sasa naomba ukanitie dada zako waje hapa, waambie nataka kuongea nao.